Ya kisukari duniani yamefanyika jijini Dar es Salaam ambapo jana watu mbalimbali wamejitokeza kupima kisukari na shinikizo la damu na kupewa ushauri bure na wataalamu wa afya. Akizungumza na TBC, mkurugenzi wa kituo cha kushughulikia ugonjwa wa kisukari cha St. Laurent, Dr. Mary Maige, amesema magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu yamekuwa tatizo kubwa hapa nchini. Taarifa ya Trevor Mpanda inasomwa hapa studio.
Katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, zoezi la upimaji wa kisukari na presha linaendelea huku mwitikio wa wananchi ukiwa mkubwa. Mkurugenzi wa kituo cha kushughulikia ugonjwa wa kisukari cha St. Laurent, Dr. Mary Maige, akazungumza na TBC kuelezea hali ya magonjwa ya kisukari na presha nchini.
Tatizo ni kidogo ni kubwa kwa sababu kwa wale watu ambao walijitokeza, watu kadhaa wengi kidogo wamegundulika kwamba wana matatizo, sana sana matatizo ya pressure, na watu wengine walikuwa na sukari za juu, mtu hajawahi kujua, hajawahi kupima hata siku moja, amekuja tu. Mtu mwingine alikuwa anapita asema, nimepita nimeona wanapima sukari, ngoja niingie. Ameenda kupima, amekuta sukari yake iko juu zaidi ya 20. Kwa hiyo alikuwa anatembea hana habari, yeye alikuwa anasema tu ngoja nikapime just out of curiosity.
Mkazi mmoja wa Kawe, Nylon Juma, akatoa ushauri kwa Watanzania kuwa na tabia ya kupima afya zao mara kwa mara na kushauri kuwa zoezi hili liwe endelevu.
Wito kwa Watanzania na waomba wajitokeze kwa wingi kupima afya zao, sio wanakaa tu majumbani. Ukishashiba ugali wako, ubwabwa wako, unatulia tu unalala. Hapana, nenda kapime, ujiangalie afya yako. Saa ingine unalala lakini una matatizo na wewe mwenyewe hujijui, matokeo yake yanakuwa makubwa, ndio unastuka.
Zoezi la upimaji wa ugonjwa wa kisukari litaendelea tarehe 15 Novemba jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Mlimani City.